Haijalishi unafanya nini, kama hakuna imani, hicho kitu kina turn to zero. Imani ndio value, imani ndio thamani nyuma ya kitu kingine chochote cha kiroho. Bila imani hakuna jambo lolote la kimungu litafanyika kwenye maisha yako, kwa sababu hata mahusiano yako na Mungu ni mahusiano ya kiimani. Uliokolewa kwa neema njema, na anasema kwamba pasipo imani, 11 mstari wa 6 Ebrania, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. So we please God by faith. We please God by faith. It is faith, ni imani inayofanya sisi kumpendeza Mungu. Ni imani ndio inafanya wewe umpendeze Mungu. Usipokuwa na imani, Biblia inasema huwezi kumpendeza Mungu. Mungu anafurahishwa na wewe anapoiona imani kwenye maisha yako. Asilimia 90 ya miujiza ambayo Yesu alitendea watu, asilimia 90 Yesu aliwaambia, enenda, imani yako imekuponya. Nenda, imani yako imekuokoa. Asilimia 90 kwenye Biblia, matendo makuu ambayo watu walitendewa na Mungu, it was through their faith. Ilikuwa ni kupitia imani yao, kwa sababu pasipo imani hakuna lolote linawezekana kwenye maisha yako. Mpendwa, kama kuna kitu na kutia bidii, kama kuna kitu na kutia moyo, ufanye kwa juhudi na kwa nguvu, is to build your faith. Is to build your faith. Is to build your faith. Ni kuijenga imani yako. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana yeye amwendeaye Mungu lazima aamini, lazima aamini, lazima aamini ya kwamba Mungu yupo, na lazima aamini ya kwamba Mungu huwapa thawabu wa mwendeao. So faith is must. Faith, imani ni lazima. Anasema lazima. Hajasema muendee kwa imani, anasema lazima uamini. Kwa hiyo mpendwa, inapokuja shule la imani au shule ya imani, imani ni lazima. Sio mimi nimesema, ni Biblia imesema. Anasema kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima, lazima, lazima aamini. Lazima aamini. Maana yake kigezo cha kumwendea Mungu, kigezo cha kusikilizwa na Mungu, kigezo cha kutendewa na Mungu ni lazima aone unaamini. Lazima aone unaamini. Lazima aone unaamini. Usipoamini unamchukiza. Sema Bwana Yesu, jenga imani yangu, kwa sababu imani ni lazima. Kwa sababu imani ni lazima. So the beauty of your Christianity, the beauty of your salvation, depending on your faith. Uzuri wa wokovu wako, uzuri wa Ukristo wako unaamliwa na kiwango cha imani ulichonacho katika Mungu. The more faith, the more beauty. The more faith, the more colorful life in this Christianity. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu imani ndio inavipa vitu vingine vyote vya kiroho thamani. Oh, this is powerful. Imani ndio inavipa vitu vingine vyote vya kiroho thamani. Haijalishi unafanya nini, kama hakuna imani, hicho kitu kina turn to zero. Imani ndio value. Imani ndio thamani nyuma ya kitu kingine chochote cha kiroho. Imani ndio nguvu ya maombi. Imani ndio nguvu ya utoaji wako. Imani ndio nguvu ya kusifu kwako. Imani ndio nguvu ya kumtumikia Mungu kwako. Whatever you are doing, it is faith. Ni imani ndio inakipa thamani mbele za Mungu. Anasema na tendo lolote pasipo imani ni dhambi. Maana yake imani ndio inavipa vitu vingine vyote thamani. Sema ee Bwana Yesu. Maanisha sema ee Bwana Yesu, kuza imani yangu. Ndio maana Yesu akamwambia Peter, Peter, namuona shetani anataka kukupepeta kama ngano, lakini nimekuombea imani yako isitindike. Sio nimekuombea shetani asije, hapana, nimeombea imani yako isitindike. Maanake imani yako ikiwa hai, hakuna shetani wa kucheza na wewe, hakuna nguvu ya giza kucheza na wewe. Sema Yesu, kuza imani yangu. So you need faith. In fact, jina lingine la wokovu ni imani. Usisahau hiyo. Jina lingine la wokovu ni imani. Imani. Utasema huyu ni mtu aliyeamini, yani aliyeokoka. Kwa jina lingine la wokovu, it is faith. It is faith. It is faith. Na nilikufundisha imani ni nini. Nikakuonyesha mambo makuu kwenye ulimwengu huu ambayo imani imefanya. Iko kwenye kitabu cha Heroes of Faith, kwenye Ibrania 11, Heroes of Faith. Asema kwa imani Nuhu akajenga safina. Can you imagine? Pastor, sijui kama shaikwaza. Chombo cha kwenye maji cha kubeba wanyama wote. Biblia inasema kilijengwa na nguvu ya imani. Wewe vimaisha venyewe vidogo hivyo ndio unashangaa eti kwamba imani haiwezi kukubadilisha. Wewe haujengi safina. Muulize mwenzako, kama unajenga safina? Wewe hata hujengi safina. Wewe unataka tu ada kumaliza chuo. Wewe hujengi safina, unataka tu ujenge kanyumba pale Nyahingi uishi. Sio safina. Lakini Biblia inasema kwa imani Nuhu akajenga safina. Biblia inasema kwa imani Abel akamtolea Mungu sadaka iliyo bora. Maana yake utofauti wa sadaka ya Kaini na Abel ulikuwa kwenye imani. Kilichofanya sadaka ya Kaini ya Abel iwe bora palikuwa na imani. Kilichofanya sadaka ya Kaini ikataliwe, alileta sadaka, Mungu akaangalia kuona imani. Na sikiliza, usisahau chochote unachofanya mbele za Mungu, Mungu akikiangalia akaona hakuna imani, huwa anakitupa kwenye dustbin. Usije ukafikiri kilichomsumbua Mungu kwa Kaini ni kwa sababu alileta mazao ya shamba, eti alileta mahindi, alafu Abeli alileta wanyama. Sio kweli. Pastor, umejuaje? Soma maandiko. Biblia inasema Mungu humkubali mtu kwa kile alicho nacho. Kama we ni mkulima mahindi, Mungu hata kudai ng'ombe. Wangapi wananielewa? Kwa Kaini kuleta mazao ya shamba alikuwa sahihi. Shida hakutoa kwa imani. Unajuaje pastor? Ndio Biblia inasema kwamba kilichomtofautisha kati yake na Abel ni kwamba kwa imani Habil amtolea Mungu sadaka. Kwa imani. Biblia inasema kwa imani hata Sara mwenyewe akapata uwezo wa kuwa na mtoto. Kwa hiyo Sara hakusaidiwa na Ibrahimu. Biblia inasema kwa imani Ibrahimu naye akapata mtoto. Biblia inasema kwa imani hata Rahabu yule kahaba aliokolewa, hakuangamia na watu wa ule mji. Kwa nini? Alivyocheki ile game, sema niache ujinga. Mwambie mwenzi, niache ujinga. Hawa kuna Mungu. Akachagua kuamini Mungu wao. Alipochagua kuamini Mungu wao, alivyoamini tu bem, ukiamini unampendeza Bwana. Akawa amempendeza Bwana, Mungu akasema ondoa huyo asiangamie nao. Katika jina la Yesu Kristo, naona kiwango cha imani kinainuka ndani yako, na hautaangamia na wanaoangamia, hautaanguka na wanaoanguka. Na katika jina la Yesu, kwa nguvu ya imani iliyoko ndani yako, naona neema inaachiliwa juu yako, naona nguvu zinaachiliwa juu yako, in the name of Jesus. Watu hawajui hata neema inafunuliwa na imani. Until you believe, ndio neema inaanza kufanya kazi. Am I preaching here? Asema niseme nini tena? Sina muda. 35 hiyo. 35, 34 ya Ibrania 11. Asema sina muda. Muda usingenitosha wa kutaja habari za kina Yefta, za kina Samsoni, za kina Gideoni, ambao kwa imani Walifunga makano ya simba, walinyamazisha midomo ya simba, walizima mioto. Anasema hivi, ambao kwa imani walirejeshewa watoto wao waliokuwa wamekwisha kufa. Wamama hao kwa imani wakasema, dogo afi, rudi haraka. Bam, dogo likarudi. It's my prayer ya kwamba utakuwa na aggressive faith, brutal faith. Yani brutal faith, yani ni imani ya hatari.